Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, mahali popote pale mlipo, iwe ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Amerika ya Kaskazini, ya Kusini na mabara mengine yote. Bwana asifiwe tena na wakaribisha tena katika kipindi hiki cha Shuhuda na Davistar Mata. Tumekuwa na utaratibu huu wa kukutana hapa karibia kila siku, lengo likiwa ni kujifunza neno la Mungu kupitia watumishi mbalimbali ambao tunakutana nao. Na watumishi hawa wana shuhuda, lakini liko neno la Mungu ndani mwao. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kusikia historia ya maisha yao kabla ya kukutana na Mungu na baada ya kukutana na Mungu mpaka hapa walipo. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu mwingine mahali hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa ajili ya kujifunza na kusikia mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina.
Habari ya uzima?
Habari ni nzuri.
Hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Maganzo, kanisa la Pentekoste Galilaya.
Maganzo, Shinyanga ina Maganzo. Hii ni Maganzo ya wapi?
Ni Maganzo ya Bukombe.
Bukombe, Ushirombo.
Yeah. Ushirombo.
Ah, sawa. Sasa yawezekana kuna mtu anakuona ikawa ni mara yake ya kwanza kukufahamu, kwa sababu hapa wanakutazama tena watu wengi sasa.
Sawa.
Ujitambulishe kwa majina kamili.
Jina langu kwanza, hapo zamani niliitwa jina maarufu sana. Labda ningependa tu Watanzania na nchi zingine wanaonisikiliza waweze kulijua, kwa sababu limekuwa ni jina maarufu ambalo ndo limebeba ndani ya ushuhuda wangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nimekuwa nikiitwa jina maarufu kabisa Dunia.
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 Yeah.
Hii tunayoishi.
Ndo jina ambalo nilopewa na mzazi wangu, Dunia.
Ah, sawa.
Yeah.
Hilo la kwenye vyeti
Hapana, haliko kwenye vyeti.
au ni la
Lile lilikuwa ndo jina maarufu ambao nilolitumia kwa ajili ya matukio yangu.
Sawa.
Kwa watu walilipenda sana kulitumia jina hilo kwa sababu lilikuwa na muonekano huo.
Sawa. Endelea na utambulisho.
Na nikisema kitu kimoja kwamba nimefika hapa ili ya kwamba niweze kueleza ushuhuda wangu, na ushuhuda huu ni mrefu kidogo, lakini pia ninaweza nikaufanya kuwa mfupi, lakini ili ya kwamba niweze kueleweka zaidi. Mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma.
Sawa.
Mkoa wa Kigoma, wilaya moja ya Kakonko,
Ndio. Sawa.
kata moja ya Kiga.
Sawa.
Pale ndo nimezaliwa mwaka 1979 mimi ndo nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili.
Sawa. Sawa.
Nimezaliwa hapo, lakini baada ya kuzaliwa zikapita changamoto za kimaisha. Babangu mwaka 84 akawa ametuacha dunia. Kwa hiyo amefariki bado mimi na umri mdogo.
Sawa.
Huo mwaka 84 tumekuwa pamoja na kaka yangu ambaye ndo alikuwa mkubwa juu. Huyo ndo amekuwa kama mlezi, lakini kama mnavyojua mzee wa mji akishaondoka mambo yote huaga yanaharibika kabisa.
Sawa.
Basi kakaangu aliuza mali zote zilizokuwa za mzee pale nyumbani kijijini, bado wadogo, akauza mali zote kabisa.
Na kipindi kwenyewe ni wadogo. Sawa.
Basi ndipo akachukua jukumu la kuhamia wilaya moja ya kipindi hicho ilikuwa inaitwa wilaya ya Kahama, kabla haijaitwa wilaya ya Bukombe, ilikuwa inaitwa wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Sawa.
Tumehamia kule toka mwaka 90 ndio tukahamia katika wilaya hiyo, wilaya ambayo iliitwa maarufu wilaya ya Kahama, lakini sasa hivi imeshabadilika kwa sababu miaka mingi imepita.
Ndio.
Sasa hivi inaitwa wilaya ya Bukombe.
Sawa.
Sasa baada ya hapo kakaangu hali ameuza kila kitu, tulibaki ni ukiwa kabisa mtupu. Kwa tulipotoka kule nyumbani Kigoma, mama alikuwepo.
Mama alikuwepo? Sawa.
Hapana, wapi?
Nyumbani?
Tulimwacha nyumbani.
Ah, sawa.
Mamangu baada ya kufariki babangu alienda kuolewa sehemu nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikabaki na dadangu na kakangu mdogo na kakangu mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo hawa ndo tuliobaki. Sasa mwaka huo ukafika mwaka 90, na mwaka 90 ndo tulikuwa tumehamia katika wilaya ambayo nilikuwa Isema hapo awali.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kweli tulipitia dhiki sana familia, kwa sababu yule kaka yetu hakuwa tumbo moja, hatukuwa tumbo moja.
Sawa.
Yeye alikuwa ni tumbo nyingine na mimi nilikuwa nazaliwa tumbo nyingine. Kwa hiyo yale mahusiano zaidi hayakuwepo.
Sawa.
Kwa hiyo tulipofika wilaya hiyo ya Bukombe sasa, kwa sasa ambao ndio wilaya ya Bukombe, tulipofika kwa wilaya hiyo ikawa dhiki sana, dhiki sana, dhiki sana.
Sawa.
Ilibidi tu kuchukua nafasi ya kwanza kufanya kazi kwa watu kama vibarua. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa napenda masomo na shule, maana nilipotoka kule nilikuwa nasoma, lakini baada ya kuhamia huku sikuendelea tena.
Sawa. Sawa.
Lakini mtu mmoja akaja pale nyumbani kwa kaka yangu ambaye ndo tulikuwa tunaishi naye, ndo tulihama naye kama kaka yetu mkubwa. Akanichukua kama kwenda kuchunga mifugo
Sawa. Kwa malipo.
kwa malipo.
Sawa.
Lakini yule mzee alikuwa ni mwalimu wa shule moja ya Ushirombo.
Sawa.
Alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi na alikuwa ni mwalimu mkuu.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Mwalimu Kapesa.
Sawa.
Yule ndo alikuwa mwalimu mkuu kwa miaka hiyo, miaka ya 90 na kuendelea hapo. Kwa hiyo akanichukua kama mjakazi wa ndani, mfanyakazi kwa ajili ya kufanya kazi na shughuli za pale.
Sawa. Sawa.
Lakini akaniuliza, kijana, bado umri mdogo, vipi unaoneje ukiendelea na masomo? Na mimi kwa sababu nilikuwa napenda shule, moyoni nilifurahi.
Sawa.
Kwa hiyo akawa ananichukua asubuhi na kwenda kuchunga mifugo, nikirudi naenda shuleni hapo Ushirombo hapo
Sawa. Kwa process zote alikufanyia yeye.
alinifanyia yeye.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo yule mzee kwa kweli alikuwa na moyo. Kwa nilivyoona akanilea, maana nilikuwa naishi pale na huduma nilikuwa nazipatia pale. Baada ya hapo nikiwa darasa la 5, yule mzee alihamishwa kwa shule ile.
Sawa.
Baada ya kuhamishwa, sikuwa na namna nyingine kwamba niwe wapi, nifanyeje, kwa sababu sikuwa na tegemezi lingine, kwa sababu kakaangu tayari kama yani kama utengano fulani, maana yeye yuko kwa anazaliwa kwa mkubwa, mimi nilikuwa nazaliwa kwa mdogo.
Sawa.
Kwa hiyo hakuwa anatujali kwamba ni watoto kama watoto, yani wadogo kama wadogo zake.
Sawa.
Hakuwa na moyo huo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ikabidi niwepo, ikabidi sasa nianze kuwa naishi kwa watu tu hivyo, kuungaunga hivyo hivyo, na kwenda hapo nafanya kazi huko, maisha yanaenda, shuleni naenda, habari ya nguo, habari ya mavazi, viatu, nilijitegemea tu hivyo hivyo mpaka nikamaliza shule mwaka 99.
Sawa. Sawa.
Maana nilimaliza shule mwaka 99 kwa sababu nilikuja kama mrudiaji.
Sawa.
Na kipindi tunahama kutoka Kigoma, wakati huo mambo ya uhamisho ulikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kule nilikuwa darasa la pili, nilivyokuja huku nikaanza tena darasa la kwanza mwaka 93. Basi tukaenda na maisha, tukaendelea na maisha hivyo hivyo, lakini kifupi zaidi, baada ya mazingira kuwa magumu, niseme kitu kwamba baada ya mazingira kuwa magumu kabisa, pakukamata hapapo, yani kila kona pamebana, ilibidi nichukue jukumu moja.
Sawa. Sawa.
Jukumu moja, nilipata mtu mmoja ambaye kidogo katika maelezo alifika pale akasema sasa anatafuta vijana wa kufanya kazi.
Sawa.
Habari ya kazi ni kazi gani? Sisi hatukujua, mimi sikujua kwamba ilikuwa ni kazi gani.
Na kipindi hiko ni kama una umri gani hivi?
Kipindi hicho niko kama miaka 15, 16.
Sawa.
Yeah. Basi akatuchukua huyo kijana ambaye sasa sijajua zaidi alikuwa ametokea wapi, ila alikuwa na mafunzo makubwa sana.
Mlikuwa mnafanana umri au yeye amezidi?
Yeye alikuwa amezidi, alikuwa mkubwa yeye.
Sawa. Sawa.
Sisi tulikuwa ni vijana bado machipukizi.
Sawa.
Basi kwa kawaida mtu lazima uanze kutathmini kwamba ni mtu gani, ni mzuri, ni mbaya. Sisi hilo halikuwepo, ilikuwa tu ni mafunzo.
Kuhoji. Sawa.
Mafunzo gani mbele ya safari.
Sawa.
Basi akatuchukua, kumbe wakati huo alikuwa ameshatengeneza vijana wengine. Alikuwa ameshakusanya vijana wengine ambao walikuwa pale kwa mji huo wa Ushirombo.
Sawa.
Amekwisha kuongea nao. Sasa mimi pindi sasa ndo nimekutana naye, na mimi kwa sababu nilikuwa na shauku kwa ajili ya kujifunza mafunzo hayo, lakini baadaye nilikaa pembeni nikamueleza kwamba sasa hebu niambie mafunzo haya yanahusu nini na yanalenga nini, ili ya kwamba unapofanya kitu ujue kwamba mbele yako kuna nini.
Sawa. Kuna nini? Sawa.
Akaniambia mafunzo haya ni mafunzo ya kuweka mwili sawa, lakini si kuweka mwili sawa kivile.
Sawa.
Mbeleni baada ya kuwa mwili umeweka sawa, nitawafundisha mafunzo hayo sasa yalikuwa na maana gani. Sasa mimi utotoni mwangu nilikuwa nikimuona, maana alifika pale akaanza kuruka sarakasa, karuka karuka karuka, na mimi nilikuwa napenda sana kuruka.
Sawa.
Kwa hiyo nilichukulia tu kama burudani zingine kwa habari ya kuruka tu soti.
Sawa. Sawa.
Nikaichukulia tu hivyo. Kwa hiyo baadaye tukaanza mazoezi, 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 mazoezi. Lakini mazoezi hayo yalifanyika kwa siri sana. Yalifanyika kwa siri sana. Ndio nikamuuliza, kwa nini mazoezi haya tunayafanya kwa siri sana? Tusiyafanye hata kama mtu yuko au afahamu kwamba kulikoni hapo vijana wanafanya kazi gani. Yule master hakutamani sana mtu yeyote ajue.
Na wakati mnaanza mazoezi, mlianza mazoezi ya aina gani?
Mazoezi tuliyoanza nayo ni mazoezi ya kunyosha viungo. Viungo vyote vilainike.
Sawa.
Vyote. Yaani ukinyanyua mguu huu uende juu, ukinyanyua mwingine uende, yani ukubali kwenda.
Yeah. Sawa.
Viungo vya kulainisha mwili.
Sawa.
Baada ya viungo hivyo sasa tukaanza kupewa mazoezi ya kuruka. Kuruka.
Kuruka kichurachura au kuruka nini?
Yaani
Kuruka vitu
unapewa mazoezi tu ya namna ya kubinuka, namna ya kuruka, namna ya kutumia viungo.
Sawa.
Sasa mazoezi yale mimi nikasema kwamba ni mazoezi tu kama rafiki.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa napenda sana michezo, nilikuwa napenda sana, lakini tulipokwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ndipo mazoezi yakazidi kuwa makali.
Sawa.
Unajua makali yakazidi kuwa makali.
Ukisema mazoezi yalikuwa makali, manake ulikutana na mazoezi ambayo hujawahi kukutana nayo.
Kabisa.
Hiyo level ya ukali ilikuwa ni mazoezi ya aina gani? Tuelezee.
Mazoezi ambayo yaliyo kwangu niyo yaona kwamba ni makali ni mazoezi yale ambayo sasa tulianza kutengeneza mfumo mmoja wa kupandiliana.
Yeah. Sawa.
Kupandiliana juu. Juu.
Kwa namna gani?
Yaani huyu anampandia mwenzie, huyu anampandia mwenzie. Sasa ukiwa chini utakuwa na mzigo.
Sawa.
Sawa? Sasa yale mazoezi mimi sikujua kwamba yana maana gani. Yana maana gani, na tuliyafanya siri sana. Kuna dari moja katika mji wa Ushirombo kulikuwa na halmashauri ilikoanzia. Halmashauri ya wilaya Bukombe ilikoanzia. Kwa hiyo lile jengo lilikuwa ni kubwa sana. Juu lilikuwa na dari. Kwa hiyo dari hiyo ndio iliyotumika kwa ajili ya mazoezi. Na pale mlangoni alikuwa anabaki askari kulinda mlango ule wa dari ili ya kwamba asipate mtu kufuatilia kinachofanyika kule juu.
Askari wa kawaida au ni miongoni mwenu?
Miongoni mwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana mazamu kama ulinzi wa geti.
Sawa. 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 Sawa.
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote aliyejua kwamba tunafanya shughuli gani kule dalini. Hata kama huko chini ile sauti usingeweza kuisikia. Kwa sababu
Yalikuwa ni mazoezi ya kukaa huko kwa muda.
ilikuwa ni mazoezi ya kukaa huko. Yaani hata siku nzima, hata siku mbili tunakaa huko.
Mnakaa huko kama siku mbili, mnakula nini?
Tulikuwa tunafanya maandalizi. Maandalizi yalikuwepo kabisa. Ina maana kwamba yule jamaa, yule master wetu, kwa sababu alijua kwamba nina vijana ambao nakwenda kuwatumia kwa ajili ya kazi maalum. Alijua. Kwa hiyo kulikuwa na maandalizi kabisa muhimu sana. Sasa tulikuwa tunakaa kule muda wa siku hizo, lakini sasa siku moja nakumbuka mimi sasa ndio zamu yangu ya zoezi ambalo sasa ilikuwa ni zoezi ambalo ni la, sijui naweza nikasema kwangu mimi ilikuwa kama sasa ndio la kunifua kabisa kwa namna ya kunyosha viungo.
Sawa.
Yule kwanza alinitanua hivi miguu yote, yani huu mguu ukakutane na ukuta, huu mguu kutane na ukuta, yani iwe kama msalaba.
Sawa.
Anakuwa na kubendi namna hii. Hivyo sasa zoezi hilo nikalishinda, lakini sasa zoezi iliyofuata ni zoezi ambalo sasa lilikuwa la kuruka. Kawaida tu kuruka soti soti soti.
Sawa.
Sasa katika hali ya kuruka sasa kila mtu anakuwa na pumzi yake.
Sawa.
Unaanza kuruka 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 kuruka, mwisho wake kulikuwa na soti moja ilikuwa inaitwa kavu. Yaani hujagusa mguu wote au mkono wote chini. Unajitupa tu unaruka hewani. Sasa nimefaulu kuruka kuruka kuruka, pumzi kaniishia. Sasa ile tu na kwenda kuruka ile hatua ya mwisho kwamba naenda kumalizia sasa zile nilizokuwa nimepangiwa na master kwamba sasa ndo zimeisha, ili niruke sasa juu nikaipate ile kavu.
Sawa. Sawa.
Hapo ndipo nilipokutana Kasheshe.
Ilikuwaje?
Nakumbuka nilivyoruka tu hivi, pumzi iliisha. Kwa hiyo niliruka, sikufika kile kimo cha kuruka ili kusudi niweze kufikisha miguu kule chini.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo rafiki yangu ikaonekana kwamba sasa kwa sababu akili na ufahamu na nimeshachoka, haikuwa vile. Ndipo nilipoanguka nikafikishia bega.
Sawa.
Niliumia. Niliumia, sema ukweli niliumia, na wakati huo sikuwa na mtu ambaye atakayenisaidia kama ndugu wa karibu.
Sawa.
Nilikuwa ninaishi kwa watu. Kwa hiyo pale nyumbani nilifika tu kimya kimya tu kama mgonjwa, kama wagonjwa wengine. Vipi rafiki yangu dunia? Mimi bwana, ninaona hali yangu haisomi. Nilikaa takriban mwezi mmoja, siwezi.
Sawa.
Na huku sasa nimekaa mle ndani, nilijifikiria sana, nilijiwazia sana kwamba kwa nini nimeumia kiasi hiki? Hivi nikipona nirudi tena kule? Moyo sasa ukaanza kushindana sasa.
Kwani ulivyoumia wenyewe wenzako hawakufanya namna ya kukusaidia?
Hapana, hapana, yani sikupata mtu ambaye aliyeweza kuja kunisaidia.
Eh. Mm.
Sikupata mtu ambaye aliyeweza kuja kunisaidia, bali nilipambana na hali yangu.
Mhm.
Nilipambana na hali yangu, lakini haikuishia hivyo. Katika hali ya kupambana na hali yangu, kwanza hata wao hawakuelewa kwanza niko wapi, naishi mtaa gani, hawakuelewa, maana tulikuwa tunakutana kwa kituo maalum tu hivyo.
Mm. Sawa.
Kama mimi tulikutana tu, natoka shuleni na huyo master ndo akawa ameniambia habari hizo, kwa sababu ya ukakamavu niliokuwa nao na ujasiri niliokuwa nao.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba mimi nijiuguze tu hivyo hivyo, lakini Mungu ni mwema akanisaidia hivyo hivyo. Sasa baada ya kunisaidia hivyo Mungu, jambo ambalo sasa ambalo ndo nyeti sasa ambao nazungumzia kwa siku ya leo, ili ya kwamba mataifa wajue, ni kwamba baadaye ndipo nikagundua kumbe yale mazoezi yalikuwa ni mazoezi ya kuandaa grupu kwa ajili ya kufanya uhalifu, yani ujambazi.
Sawa.
Nilijueje? Nilijua baada ya yale matokeo namba 2, kwa sababu wale wenzetu tuliokuwa nao tayari tulikuwa tunafahamiana.
Sawa.
Sawa. Na baada ya hapo kumbe nyuma mimi nimeacha sasa, nimeachana na hiyo habari kwa sababu niliumia nikakata tamaa kwa habari ya kuendelea sasa.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi niwe nyumbani. Nikaendelea na masomo hivyo hivyo, nikamaliza shule. Baada ya kumaliza masomo yangu nilifanikiwa kuchaguliwa sekondari, lakini kwa mazingira yalivyokuwa magumu sikupata nafasi hiyo. Kwa hiyo ikabidi niwepo nyumbani tu, lakini baada ya hapo, baada ya masomo nikaondoka nikaenda Mwanza kwa ajili ya kazi za kawaida za ujasiriamali. Lakini baada ya kule sikukaa sana kule, nikarudi nyumbani Ushirombo. Nilipofika nyumbani Ushirombo, jambo kubwa kabisa nililokutana nalo ambalo sasa nalizungumza ili ya kwamba mataifa yote wasikie, ni jambo ambalo kidogo linahuzunisha, lakini hivyo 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 nitalisema hivyo hivyo.
Sawa.
Ni kwamba kwa kijana mmoja ambaye ndio tulikuwa tunafanya naye kazi, ambaye ndio niliwaacha katika kundi lile, alikuwa anaitwa Jacobo.
Sawa.
Alikuwa anaitwa Jacobo. Jacobo baada ya yale mafunzo sasa, mimi siko wakati huo, baada ya yale mafunzo makubwa ambayo yameshafanyika sasa kwa chumba kile, ya waliobakia kule tayari wameshatengeneza group kwa ajili ya kufanya uhalifu kwa majumba Utekaji wa magari.
Sawa. Waliobakia. Mhm. Sawa. Mhm. Sawa.
Sasa baada ya hapo yeye akafanya tukio moja hapa hapa Ushirombo Bukombe.
Sawa.
Akafanya tukio moja, ilikuwa ni kama sio mwaka 96 itakuwa mwaka 97. Kati ya miaka hiyo sikumbuki zaidi.
Sawa.
Lakini baada ya kufanya tukio hilo alikamatwa yeye kama yeye peke yake, yule Jacob.
Huyo Jacob. Sawa.
Baada ya kukamatwa alifikishwa katika kituo cha polisi, na mimi nikiwa hali najua kabisa kwamba huyu alikuwa ni mwenzetu katika mazoezi hayo ambayo mimi tayari nilisha kata tamaa ya kutokuendelea na mazoezi hayo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Jacobo akakamatwa na askari. Wakati yuko pale kituo cha polisi, alikuwepo mkuu wa kituo mmoja alikuwa anaitwa Mkatika, nakumbuka. Alikuwa anaitwa Mkatika. Basi mahakama ilikuwa mbali na kituo cha polisi.
Sawa.
Kwa hiyo ilipokuwa inafika kesi, siku ya kesi, walikuwa wanachukuliwa watuhumiwa kutoka kituo cha polisi kwenda mahakamani.
Sawa.
Kipindi hicho mahakama ya wilaya haikuwepo, ilikuwepo mahakama ya mwanzo.
Sawa.
Yeah, ilikuwepo mahakama ya mwanzo. Sasa wakati huo sasa wako harakati sasa, kipindi hicho sasa magari ya kusafiri kama sasa hivi ilivyo ilikuwa sivyo.
Ndio. Sawa.
Watu walikuwa wanatoka kituo cha polisi kwa mguu pamoja na askari, wanaongozana hivi kwa mguu wakitembea.
Wanaongozana hivi. Sawa.
Yeah.
Umbali ni kama dakika ngapi?
Umbali nadhani dakika 15.
Sawa.
Oh, dakika 15 20 kufika mahakamani.
Sawa.
Kwa hiyo pindi wanatoka pale kituoni, Jacobo akielewa kwamba hali halisi kwamba kesi ambayo ilikuwa inamuandama ilikuwa ni kubwa zaidi nadhani. Sasa ili ya kwamba aweze kuepuka kesi hiyo, na kwa sababu yule jamaa alikuwa ni jasiri sana sana, Jacobo alikuwa ni jasiri sana.
Huyo Jacobo.
Kwa hiyo jukumu alilolichukua, alichukua jukumu la kukimbia mikononi mwa polisi.
Sawa.
Polisi wana bunduki. Sasa akachukua jukumu la kukimbia mikononi mwa askari.
Mikononi mwao.
Na wafungwa wengine walikuwepo, walikuwepo, lakini sasa aliyechukua jukumu la kukimbia alikuwa ni mtu mmoja.
Sawa.
Kwa hiyo maaskari hakuwa mmoja, walikuwa zaidi ya mmoja. Kwa wale wengine walibaki mikononi mwa askari, lakini yule mwingine sasa, kwa yule askari aliyekuwa na silaha, kaanza kukimbizana na Jacobo, kimbizana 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 mpaka mbugani. Lakini askari wakapiga mahesabu, huyu mtu sasa tayari ameshakimbia, tufanyeje? Walichukua njia kubwa sana kwa ajili ya kumdhibiti. Ilibidi washuti risasi. Risasi ikamfikia Jacobo. Jacobo akapigwa risasi, tayari uwezekano wa kukimbia tena haukuwepo. Ndipo taarifa zilipotufikia, Jacobo kapigwa risasi, Jacobo kapigwa risasi. Sasa wakati huo mimi Jacobo nilikuwa namfahamu kwa sababu tulikuwa tunajifunza mafunzo pamoja naye.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo Jacobo akaanza kuteseka na risasi, kuteseka na risasi. Nakumbuka wakati huo sasa, wakati huo ilibidi sasa, unajua kijijini kisikika mlio wa risasi, watu wengi watakimbia, lakini wengine watakuja kwa ajili ya kushuhudia tukio la risasi.
Sawa.
Kwa hiyo watu wengi tulikwenda pale, na mimi nilienda kushuhudia, nikakuta Jacobo anahangaika, anavuja damu, anavuja damu na ilimpiga sehemu mbaya, sehemu mbaya.
Sawa. Sawa.
Sasa baada ya hapo Jacobo, nakumbuka kabisa tukio la mwisho kabisa, aliomba maji ya kunywa akiwa pale.
Akiwa pale.
Na mimi nadhani sijajua kama yeye aliniona, lakini mimi nilimuona na nikashuhudia tukio lile.
Sawa.
Sasa baada ya tukio lile, nikasema Jacobo tayari ameondoka. Mimi sikuwa na uthubutu wa kumweleza mtu yeyote kwamba huyu tulikuwa naye katika mazoezi.
Sawa.
Hakuweza kufahamu mtu yeyote yule. Kwa ni mimi na Jacobo na wale wengine ndio tulikuwa tunafahamiana zaidi.
Sawa.
Lakini Jacobo akawa amekufa hivyo.
Ndio.
Tukabaki sisi pamoja na wale wengine.
Watano.
Ila wewe uko mbali nao.
Mimi niko mbali nao tayari.
Sawa.
Wakati huo sasa nimeanza na kwenda kanisani.
Sawa.
Maana baada ya hapo nilichukua jukumu la kumkumbuka Muumba wangu.
Sawa.
Wakati huo sasa nimeanza kwenda kanisani, lakini kanisani sikwenda tu kivile kama mazoea tu ilivyo desturi ya vijana.
Sawa.
Lakini nikawa nakwenda tu hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini ndani kabisa nilikuwa bado sijakutana na Yesu.
Sawa.
Nilikuwa bado sijakutana na Yesu. Kwa hiyo nikawa naenda kanisani na huku nikisikilizia maisha yanakwenda vipi. Kwa hiyo maisha nikaendelea na maisha tu ya kawaida, kufanya kazi kwa watu, kufanya vibarua hivyo, na watu kwa sababu ya juhudi niliyokuwa nayo waliniamini sana. Waliniamini sana wakati huo. Waliniamini sana, ndio maana sikupata dhiki tena hapo katikati.
Sawa.
Niliaminiwa sana na watu. Kwa hiyo wale watano walibaki wapi baada ya Jacob kufariki?
Sawa.
Wale watano baada ya Jacob kufariki, ile timu yote ilisambaa. Kwa sababu nyuma tena yule master ambaye ndo aliyekuwa ndo anatufunza mafunzo yale aliugua. Aliugua homa tu ya kawaida akawa amefariki.
Sawa.
Kwa hiyo akawepo mtu mmoja sasa kati ya miongoni mwa wale watano. Wale watano. Sasa akatengeneza grupu lingine. Akatengeneza, master ameshafariki tayari.
Huyo master akiwa ashafariki. Sawa.
Akatengeneza grupu lingine na kwa jina maarufu aliitwa Museveni.
Sawa.
Kwa Katente wanamuelewa sana.
Sawa.
Yaani kwa wilaya ya Bukombe ambaye hamfahamu labda kaingia ni mgeni.
Sawa.
Lakini kwa watu ambao ni wadhaifu sana katika wilaya ya Bukombe, Museveni anafahamika sana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Museveni akawa na grupu lingine. Grupu lingine. Lile grupu nalo amelifundisha vizuri, amelielekeza, basi wakaanza harakati zao sasa. Siwezi kuzijua kwamba zilikuwa harakati gani, lakini kinachonipa sababu kwamba zilikuwa ni harakati mbaya ni zile namna alivyokufa yule Museveni.
Ndio. Sawa.
Ndio zinanipa habari kwamba zilikuwa ni habari mbaya kama za Jacobo.
Sawa.
Ndio zinanipa habari mbaya kama za Jacobo. Kwa hiyo Museveni akatengeneza grupu lingine. Baada ya kutengeneza grupu hilo, sikujua kwamba ilikuwa ni la watu wangapi.
Sawa.
Sikujua kwamba ilikuwa na washirika wangapi, lakini tu ninachokijua kwamba wale washirika wengine wote, kwanza hapo kabla ya Jacobo alikuwepo mtu mwingine alikuwa anaitwa Bahati. Bahati naye alikufa hivyo hivyo akiwa katika matukio hayo ya wizi.
Sawa.
Naye akawa ameondoka kwa kuchomwa moto na watu wenye itikadi kali. Naye akawa amechomwa moto. Sasa baada ya kuchoma moto, tunakuja sasa kwa habari ya Museveni.
Sawa.
Habari ya Museveni nazo hizo habari zilinifikia live. Moja, Museveni huyo alikuwa ni hatari, aliogopeka. Yaani hakuna mtoto, kijana, mzee, mwanamke yeyote yule ambaye alikuwa muelewe Museveni. Museveni aliogopeka kwa wilaya ya Bukombe. Kituo cha polisi walimfahamu zaidi na walimjua. Lakini kwa sababu mtu bado hajakamatwa na vidhibiti halisi, ni ngumu namna ya kumchukulia hatua.
Ndio.
Lakini siku moja Museveni pamoja na kundi lake walipoenda kufanya uhalifu, ndipo walipokamatwa wote, Museveni pamoja na kundi lake. Kwa wale waliobahatika wote walichomwa moto.
Sawa.
Wote walichomwa moto. Kwa hiyo Museveni, taarifa zilienea mji mzima.
Sawa.
Mji mzima zilienea. Sasa baada ya kuchoma moto, mimi taarifa zile nilizipata zikanifika, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi.
Ndio.
Na hivi tu leo, kwa sababu tu nasema haya kwa sababu Bwana kisha nibadilisha tayari.
Sawa. Ndio.
Lakini sidhani kama isingekuwa Bwana kunibadilisha, sijui kama hizi habari ningezisema kwa ulimwengu na mataifa haya, kwako wewe unayenisikiliza.
Amen.
Ni kwamba yule bwana alikuwa ni tuseme kwamba ni gaidi mkuu, yani jambazi mkuu ambaye alikuwa akifanya kazi hapa mjini Ushirombo.
Sawa.
Kwa hiyo habari zote za kufa zilifikia watu wengi sana.